Mtandaoni kila mtu anazungumza lake kuhusiana na mwenendo wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na kocha Romain Folz kutokana na namna ambavyo kikosi kinacheza. Wachambuzi kila mmoja anazungumza lake, huyu anazungumza hili, mwingine anazungumza lile. Mtandaoni kulikuwa na tetesi kwamba kocha wa timu ya taifa ya Madagascar huyu anaitwa Romuald Rakotondrabe atakwenda kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuchukua mikoba ya Romain Folz. Hizo zilikuwa ni tetesi na kila mtu aliandika la kwake, lakini rasmi ni kwamba dili hilo limekufa. Mpango wa Folz ni noma sana, dili la kocha wa Madagascar limekufa. Yaani hakuna dili tena baina ya Yanga na Romuald Rakotondrabe yule wa Madagascar. Huyu ndugu alikuwa akitabiriwa kuja kuchukua mikoba ya Romain Folz. Sasa mara baada ya kikosi cha Yanga kutoa sare ya goli, I mean kutoa sare tasa ya 0-0 kati ya timu ya Yanga na TRA United, unaambiwa limepigwa pira mnuno. Kocha mnuno huyu, kocha Romain Folz anasifika kwa kununa sana, yani sio mtu wa kuchekacheka wala kuonesha tabasamu kizembe, yani ni kocha ambaye yuko serious muda wote. Mashabiki hawaridhishwi na namna ambavyo timu yao inacheza, ingawa inapata matokeo, sare, ushindi, haijapoteza mchezo wote mpaka sasa, ingawa wao wanachotaka ni pira burudani. Wanataka burudani kuanzia golini mpaka kupata ushindi, lakini timu ambavyo inacheza mashabiki ni kama hawajaridhishwa hivi. Sasa taarifa ni kwamba mpango uliopo ambao inakuwa ngumu kwa Yanga kuweza kumwacha kocha Romain Folz ni kwamba ni kweli hata viongozi hawana imani na Mr. Pira Mnuno ambaye ni Romain Folz. Tatizo ni kuwa hadi sasa viongozi hawajapata sababu ya kumfukuza. Kama ni matokeo wanapata, kama nilivyosema hapo mwanzoni, na ukijichanganya uvunje mkataba wake wakati huu utalipa pesa nyingi sana Mangi. Sasa kinachofanyika ni timing, yani mjomba Folz akikosa matokeo tu ataondolewa, vinginevyo mjomba Minuno yupo sana Jangwani kutokana na namna ambavyo mipango ilivyo. Alafu kiongozi mzuri ni yule anayeendeshwa na maono na mipango, sio pressure za mashabiki, na viongozi wa Yanga wanalijua hilo kwamba wao wana mipango na mikakati yao. Pressure za mashabiki sio kipaumbele chao. Wao wanachotaka ni mipango yao walioiweka iweze kwenda vile ambavyo inapaswa kuwa. Kiufupi, mjomba yupo sana Jangwani, ogopa matapeli. Maoni yako ni yapi mwenendo wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na namna ambavyo kocha Romain Folz na mbinu zake za kufundisha soka? Niambie kwenye comment hapo, unaonaje namna ambavyo kocha Romain Folz anakiongoza kikosi cha Yanga? Unaridhishwa na mwenendo wake au na wewe ni muumini wa kuamini kwamba kocha Romain Folz hatoshei kwenye kikosi cha Yanga, au uko upande gani? Onesha upande wako hapo, shabiki wa soka, shabiki kindakindaki, uweze kuzungumza kitaalam kabisa, kibobevu, namna ambavyo wewe unadhani itakuwa swadakta sana. Ni VOT Sports, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.